Karibu Tuzo Online.
Ndiyo.
Bana
Fensi wangu hawa. Mashabiki wangu hawa.
mashabiki wako bana.
Wamekuja leo wameniona, ndio hivyo tumepiga picha na nini. Nao hapa mafensi wangu.
Sawa, Mzaramo, ni muda mrefu sana hamjapata ushindi wa magoli mengi sana dhidi ya Tanzania Prison. Nini kimebadilika sana kwenye Simba hii ambao mmefunga na mwaka na magoli unasema cup kubwa?
Tuliwaambia, unajua watu wanapoahidiwa kitu kuja kufanya mchezo mchafu, basi unatakiwa kipigo chake kiwe kikubwa sana. Nikupe labda mfano wa KMC. Kamisha uwanja kule, uliona adhabu yake, lakini ukaona Geita, uliona adhabu yake kule. Ina maana tulifanya kwamba Geita KMC aogope, tukampiga kipigo kikubwa, akaja na yule kikubwa. Kwa hiyo ina maana hii ndio Simba unayoiona. Kila mchezaji akiwa anataka kufanya jambo, basi unaona mambo yanakuwa yananyoka.
Sawa, Saido Antibiotics performance yake kwenye mechi leo dhidi amevaa uzi akipiga hat-trick, unamzungumziaje Mzaramo?
Tulivyomsajili walianza, oh, mzee, umri umeenda, mambo mengi sana wameyaongea.
Walisema umri umeenda.
Umeona? Lakini sisi wakati tunasajili tunajua uwezo wake. Kwa sababu hata pamoja yuko kule pia alikuwa ukiingia kwenye karata ile ya mpira, karata ya mpira, unaangalia yeye yuko kwenye nafasi gani kwenye watoa assist, lakini kwenye ufungaji nayo anayo magoli kadhaa. Umeona? Kwa hiyo sisi tukawa tunajua kazi yake, yuko timu ndogo, lakini leo kaja kudhihirisha hapa kwa Mkapa kwamba yeye ni nani. Umeona? Kaja kudhihirisha katia goli 4. Sidhani kama ligi toka imeanza kuna mtu aliyofanya hivi, na alikuwa anataka sifa, maana ile zaidi ya sifa. Pamoja na kutia 4, lakini amepiga assist moja matata sana kwa John Raphael Bocco. Boko akabakia yeye na goli tu peke yake, kipa hayupo. Umeona? Kwa hiyo ameonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, na amekuja ana furaha. Leo umemuona Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, hakuwa na kazi kubwa sana.
Mwamba dokta mwenyewe.
Alikuwa yeye anagusa tu kwa sababu alikuwa kuna mtu mwingine playmaker. Yaani yeye anavochezesha Saido, lakini na Chama pia vile vile. Kwa hiyo kazi haikuwa kubwa kwa John pia Raphael Bocco. Umeona leo kaondoka na mpira wake. Sasa ukikaa ukiangalia kwenye mechi kadhaa, mtu akiondoka kwenye mpira kwenye mechi tatu akiondoka na mpira wake, unadhania wako namna gani? Kwa hiyo waliondoka nao, lakini John Bocco si unamuona kama kwenye FA tu, unaona anaondoka nayo.
Na wenzetu pia waliondoka nao mechi ya Singida.
Umeona? Ile Singida walifungana wenyewe kwa wenyewe, wewe unajua. Unanichosha tu kwa sababu mechi na Singida wenyewe kwa wenyewe. Kama ameshindwa kumfunga Polisi kuondoka na mpira, kuwafunga wale wote waliokuwa chini, uje kumfunga mtu ambayo yupo anagombea nafasi ya 4, aondoke na mpira, alafu kwa Mkapa. Ile walifungana wenyewe kwa wenyewe. Mechi ngumu hizi za mtu anaidiwa kitu alafu unaenda kufanya maangamizi ya kufa mtu. Kwa hiyo sasa tunatoa sasa salamu kwa yoyote pia anayoaidiwa hela. Unajua sisi wana Simba tunajua kabisa kwamba huu mchezo wa hovyo unafanywa. Umeona? Na ukiangalia sana, unaangalia huu mchezo wa hovyo unatoka wapi? Unatoka kwa hawa wakunguni. Umeona? Kwa sababu gani nikwambie hivyo? Abdul Aziz Makame alikwenda kumkatua Shomari Kapombe rafu mbaya, unakumbuka wakati yuko na Mungu. Lakini alafu tukaenda Bukoba kamkwatua nani? Moses Phiri anatembelea Magongo. Lakini Peter Banda amekuja na yeye amekwatuliwa na hawa hawa kunguni. Umeona? Paulo Boxer au nadhani alikuwa Kaseke kutoka huo huko kunguni. Umeona? Wanakwatua. Sasa mbona hawawi wengine? Kwa hiyo na hawa wanaagiziwa. Leo umeona hapa Enonga katolewa hapa anaondoka na machela. Umeona? Sasa hii ahadi hii haiji hivi hivi ya ushindi tu. Ili utake kumfunga Simba wakwatueni, waumizeni, ndio inakwenda hiyo. Sasa huo sio mpira. Umeona? Lakini tunawaambia tu waendelee tuna hivyo hivyo na ahadi zao. Sasa sie tushapata njia mpya, anayokuja kama hivi anakula za kutosha, yule mwenye hela zake anatia kwenye mkoba anarudisha alipotoa.
Sawa, unadhani kwa nini nyinyi waliwekewa dau kubwa milioni 30 alafu wengine wanawekewa dau labda milioni 20? Kwa nini waliwekewa dau milioni 30?
Simba akishacharuka Ashikiki. Ukimsogelea hata kama kajeruhiwa umemuona kalala, basi ukimfuata umfuate na adabu. Kwa hiyo Simba unajua sasa hivi amejeruhiwa, na Simba hayupo kufungwa na hivi vitimu vidogo vidogo. Wakijitahidi watapata sare tu, tofauti na wenzetu. Si unajua wenzetu, maana ilikuwa Chiriku mzee anategwa kwa makapi, watu wakaona haumpati kwa makapi, akategwa na EF na chenga, akanasa kitu kidogo tu hiyo. Kwa hiyo Simba huwezi kumtega na chenga, na chenga unamtega yule, na unamtega yule kwa sababu gani? Zile timu ndogo tunazosema zinazokaribia kushuka daraja. Umeona? Si hata hawa walikuwa prison wako chini kule. Dhauful hali. Si umeona hapa? Mwisho kabisa, magharibi kabisa, popo wanaondoka. Wanaamka popo ndo akapata ushindi.
Akapata ushindi.
Sasa ndo ile ndo hali yao, kwa sababu inakuwa bahasha hamna. Bahasha hawapokei. Ukitaka kuamini si tunaona bwana. Wewe si unaona watu kipa unamuona anadaka anaachia hivi. Haujaona mechi ya Azam man of the match amekuwa goalkeeper? Au ulikuwa macho yako kipofu? Au alikuwa yanabalika balika kama mchezaji wetu wa zamani Asante Kwasi?
Asante kwa
Bwana husi nani bwana, watu tunaona mpira si mchezo wa hadharani. Ndio maana nakwambia hizi bahasha hizi zitafika mwisho. Hawa sasa tunapokwenda kila timu haitaki kushuka daraja, ndo watakuwa watakapomtogovula. Na sisi unapotuona kwenye ufungaji wa magoli tunakaa juu, tukija kugongana ponti tunainua kwapa. Kwa hiyo si hatuna shida, tunajua sasa hivi wao lishaingia gumbizi kule wanapokaa washafukuzwa, tunayo taarifa za ndani hizi.
wamefukuzwa za ndani.
Tunayo taarifa
Za ndani. Umesema wapi Mzaramo?
za ndani, si tunajua, si tunawaona wanatoka nyumbani wanaenda mazoezini.
Wamefukuzwa wapi?
Kule wamefungiwa makufuli, hawaendi. Umeona? Na ukitaka kujua kwamba hamna kitu, leo hii wanaishi kwa propaganda. Unaona, wanaishi kwa propaganda. Walianza na Bobosi. Bobosi, Bobosi, kila siku wana bobosi. Sasa mashabiki wa Simba tuko yuko wapi? Hayupo. Wakaama wakatuma mkono wa Enonga. Kama uliona unapostiwa mkono una tattoo. Waenda viongozi wa Simba wakasema je, msitutanie sie. Hebu weka 2025 hapo maliza. Ikakaa 25 wamekaa wanagugumia. Wamekaa sasa hivi wako mbio kabisa Miksoni, Miksoni. Kila siku tuna jambo letu hawaleti. Wamebakia Akamiko. Sio Akamiko Kipre Junior. Sasa unaacha nani? Tukiwaambia hawa kila Tuisila Kisinda swala waliozeeka, hawakusaidieni, hawaamini. Naona sasa wanaamini. Wanaanza kutamani wachezaji wa wenzi wao kuliko wao waliokuwa nao.
Sema Fei amebaki pale mwana Mzaramo.
Fei kabaki wapi? Fei katoka mshike mshike ndege tunduni. Karuka, kaondoka, kapuruchuka. Huwezi kuwa unamlea alafu watu wengine wanakuwa wewe akashindane na Makambo. Makambo mshahara wake mara tatu yake yeye uko chini. Bigirimana mshahara mara tatu yake yeye uko chini. Anaifanyia kazi kubwa. Kwani yeye mjinga? Karuka yule baba. Kashaondoka pru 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 katundu. Yule anaondoka kwingine. Baka sasa hivi mashabiki wameanza na ndongono. Oh, bidhaa hatununui. Hanunui na msinunue. Msipande na boti kwenda Zanzibar. Kwa sababu Azam hawajasema kama wamemchukua au nini. Pale sasa ndo tunapata sisi Wazalamu kobwi na umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Waliosema wakati tunafanya Saido walisema bana umri umeenda, amecheza muda mrefu sana. Kwa performance umeona ameonyesha siku ya leo. Unaambia nini?
Sasa hizi mimi nakwambia yanagonga chupi yanarudi ndani.
Kabisa.
Woga walokuwa nao wakia Mungu nakwambia yanagonga chupi yanarudi ndani. Yaani wanakaa wanashangaa yule mtu wa aina gani kaja kwenye mpira wake. Kule alipokuwepo mpira wa mkokonoko piga mbele msukume huyu tufunge, palikuwa hapa mfai. Ndio maana wakawa wanamuona hana kitu, wanasema oh, tumemfukuza. Mwangalie leo alokuja. Prison ni timu ngumu sana, wao wanaijua, sisi tunaijua Mayogea, lakini leo tumekuja kuonyesha kifo, maangamizi ya kufa mtu. Maangamizi ya kimbali leo yamefanyika. Na Saido akiwa amefunga goli 4 na ametoa na assist na udambwi dambwi mwingi kaweka.
Bwana shukrani.
Kwa hiyo furaha kwa wana Simba.
Shukrani.
Asante.